Akaunda tume ya Chande, tukasema haiwezekani mtuhumiwa ajichunguze mwenyewe. Serikali ya Samia ndiyo inayotuhumiwa kwa yale yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10. Uongo kweli? Wangapi wanasema serikali hiyo ndio inatuhumiwa? Nyosha mkono. Tume ya Chande. Tume ya Chande ikaja na mapendekezo, inasema eti watu wanaotekwa wanatekwa kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Ni mimi nasema au ni Chande alisema? Tume ya Chande ikasema watu wanaotekwa wanatekwa kwa sababu za kishirikina, wanatekwa kwa sababu za kibiashara, wanatekwa kwa sababu za mapenzi. Tukamuuliza Humphrey Polepole wa CCM alitekwa kwa sababu ya mapenzi ya nani na nani? Mdude Nyagali wa Chadema alitekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Deusdedith Soka, mwenyekiti wetu wa vijana mkoa wa Temeke, ametekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Bwana Kipanya aliyekuwa kiongozi wetu kule Rukwa, aliyepiga picha ya msafara wa Rais Samia ukiwa na zaidi ya magari 300, ametekwa kwa sababu ya mapenzi gani? Au kwa sababu ya ushirikina gani? Au kwa sababu ya biashara gani? Hawakutupa majibu. Sasa leo inaundwa tume nyingine ambayo eti inakuja kuchunguza sio walioua. Yaani hiyo tume haijapewa hadidu za rejea kusema nani aliyeagiza kuua, nani aliyetoa amri, nani aliyeruhusu bunduki zitoke, nani aliye... Hawajachunguza hayo. Wanaambiwa wachunguze eti waliochochea, si waliofanya nini. Haya mambo haya, malalamiko ya kuhusu uchaguzi yapo tangu 92. Kuna mtu hajui hilo? Kuna Mtanzania hajui hilo? Sasa unapokwenda kuchunguza, wakati tume inayokuongoza ni inayosema kwamba watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, utapata ukweli? Hivi mnanielewa nyie? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Iko hivi, ukijenga msingi wa tope alafu ukachukua nyumba ya ghorofa kama ile ukaweka juu, itasimama hapo? Roli anawauliza, ukichukua msingi wa tope ukaweka chini alafu ukaweka ghorofa hapo bila nondo, hiyo nyumba itasimama? Hiyo nyumba itaanguka chini. Uongo kweli? Na italeta madhara. Kama wewe tume iliyokujengea msingi ni ya Chande inavyosema, kwanza aliyeiunda mwenyewe anapaswa yeye ndiye achunguzwe na serikali yake, lakini yeye akaunda bila kushirikisha watu, bila kushirikisha watu wengine wote, akaunda hiyo tume. Tume yenyewe hiyo ya Chande inakuja na ripoti inasema, tena ripoti hatujaiona, taarifa tu. Ripoti alisema ni ya kwake mwenyewe, kwa hiyo hakuna anayejua nini kiko ndani ya ripoti hiyo. Hiyo taarifa inasema wanatekwa kwa sababu ya mapenzi. Sasa kama Chande alishasema watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, hii tume hii anayoiunda huyu mama itapata ukweli? Kwa sababu tangu mwanzo msingi wenyewe umejengwa wa tope, unasema ujenge nyumba ya ghorofa. Sisi Chadema tulishasema hatukubaliani na hiyo tume, na tulianza na tume ya Chande, na tunasema na hii tume hatukubaliani nayo, na matokeo yake yote ni feki. Wangapi natunga mkono kwenye hilo? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Nimesoma taarifa. Kuna chama kimoja cha upinzani kutoka Namibia kimetoa statement. Kuna chama kingine, vyama viwili, taarifa mbili za watu wa Namibia wakimtaka jaji wao ajitoe kwa sababu wanasema huwezi kwenda kwenye tume ambaye anayeiunda ndiye anatumiwa, huwezi kupata ukweli. Tutaizungumza katika hatua za baadaye, lakini hebu jiulize, hivi unawezaje kwenda kuchukua jaji Uganda ambako Museveni amekuwa kama Nkurunziza, yuko madarakani miaka 47, Museveni ndio mkuu wa makuruzi, ana miaka 80 si 90, ameng'ang'ania madarakani, anashikiliwa mkono, anaenda hivi kukaa kwenye kiti. Uganda ambayo ina tume ya ina mahakama ya hovyo. Mpinzani mkuu wa Museveni amekimbia nchi, Bobi Wine. Mzee Kizza Besigye yuko ndani, anaelekea kufa leo, ni miaka 2 yuko ndani, hali yake ni mbaya kwa sababu ya majaji na mahakama ya hovyo ya Uganda. Alafu eti unaenda kuchukua jaji kutoka Uganda, anakupa Museveni eti aje kuchunguza hapa Tanzania. Wameogopa hata kwenda Kenya hapo, kwa sababu Kenya jaji angeonekana huyu ni nani na angefanyiwa scrutiny. Nani atakubaliana na ushenzi huo? Nyie mnakubaliana na hayo? Yaani jaji achukuliwa Uganda, maana yake wanataka kutengeneza wanatengeneza impression kwenye jumuiya za kimataifa, Commonwealth, ICC, kwamba tumeshaanza kujichunguza na tumehusianisha na watu wa kimataifa. Watu wa kimataifa ni hao wa Uganda ambao mtoto wa Museveni ndio ana control mahakama, anaiambia funga huyo, huyo usifunge, huyu mkamate, huyu. Watanzania mko tayari kwa hilo? Mimi siko tayari. Sio, tuko tayari. Chama chetu kishatoa msimamo kwamba hiyo tume ya Chande yenyewe iliyojenga msingi haikubaliki, iliteuliwa na mtu ambaye hakubaliki. Kwa hiyo huwezi leo kuja kujenga kitu cha hovyo juu ya kitu ambacho tayari kimekosewa kwenye kujenga.